Bana, ni siku nyingine ambayo imeturejesha huku nyumbani kwa Mama Steven Kanumba ambaye kwa mara ya kwanza tulikuwepo hapa na tulizungumza mengi kuhusiana na ushauri wake kwa Mama Tajiri Chui. Ila leo pia tumerejea hapa. Kipi ambacho kimetufanya turejee hapa? Karibu tuweze kujumuika pamoja.
Kwanza karibuni. Hapa ndo nyumbani kwa Mama Steven Charles Kanumba, mama yake na marehemu Steven Charles Kanumba. Karibu sana Mama Tajiri Chui. Nashukuru umekubali wito wangu, mwaliko wangu. Karibu sana sana sana.
Nashukuru Mama Steven Kanumba kwa kunikaribisha nyumbani kwako. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nimekaribia.
Mama, ni mara ngapi leo mnakutana na Mama Kanumba?
Ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Unajisikiaje?
Nimejisikia faraja sana kukutana na Mama Kanumba.
Sawa. Mengi yametokea, lakini nini hasa lengo la wao kuweza kukutana hapa nyumbani? Nitaanza na mama hapa, Mama Steven Kanumba. Mara mwisho tulifanya naye mahojiano na ni mengi ambayo aliyazungumza kuhusiana na sakata la Tajiri Chui ambao lilikuwa likiendelea. Liliona tu kwenye mtandao, lakini mwisho wa siku akavutiwa kuweza kuzungumza ama kujazia neno kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea.
Kwanza nashukuru sana Mama Tajiri Chui kuja. Lengo na madhumuni yangu ya kumkaribisha hapa nyumbani, kwanza na kushukuru na kupongeza kwa huo uamuzi uliochukua wa kupokea gari ya mwanao, nyumba ya mwanao, japokuwa ulinitia nani kidogo, ulikuwa baharini ukasema hivi vitu navipokelea baharini. Hapana, kuwa na imani moja. Labda aliamua kukusurprise na wewe ukaamua kumsurprise, ukakubali kule. Kama ninavyoendelea kusema, jamani, usikatae zawadi ya mwanao, ipokee, ibariki, na Mungu ataongeza baraka mara 100.
Na kumbuka pia hata kwako mama kuna mengi ambayo yalishawahi kuzungumziwa nyuma kipindi cha mwanao, lakini ulisimama imara na leo upo hapa na maisha mengine pia yanaendelea. Hakuna chochote cha ajabu ambacho kilitokea. Pengine kwa mama hapa unamwambia nini kuhusiana na yale ambayo pia wewe alishawahi kukutokea miaka ya nyuma?
Mimi hata siku ile mlivyokuja kunioji nilimtumia ujumbe nikamwambia haya yote unayoyapitia na mimi nimeyapitia na bado nayapitia. Hata leo nilikuwa naangalia kwenye mitandao naona bado kuna watu wanamsema Kanumba Freemason, na ukizingatia mwaka wa 13 unaenda. Lakini namshukuru yale maneno niliyoyasema, naona naye aliangalia, hata kama kuangalia kaambiwa, kayakubali. Haya ni maneno ya kawaida. Na nilikwambia kwamba unapofanikiwa ujue wazi unapunguza marafiki, unaongeza maadui. Hakuna mtu anajua Mama Chui ulikuwa na maisha ya shida nini, leo hii uwe na gari yako mwenyewe unaendesha hivi. Kati ya 100 ni mmoja tu atakaye kusapoti kwa roho moja, waliobaki ni machawa.
Mama, umesikia? Lakini
nimemsikia mama mwenzangu, maana na yeye yalimkuta kama alivyonikuta mimi. Lakini namshukuru kwa ushauri wake, kanishauri vizuri, na mimi niko pamoja na yeye, na mwanangu akiniletea zawadi sitoikataa, nitaipokea. Na wala nani ongelea vibaya juu ya mwanangu, nasema hivi, washindwe kwa jina la Yesu, washindwe kabisa. Waniachie kizazi changu, niendelee kupokea zawadi kama za mwanzo nilizikataa, sasa hivi nitafanya nini? Nitakuwa nazipokea. Mwanangu nambariki huko aliko, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki, aendelee kupata, na wale wanaongea waendelee kuongea, maana tushakuwa sasa wazazi, tunabidi tuyabebe tu ya watoto, tutafanyaje? Hatuna jinsi kuyabeba, tunayabeba. Mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupokea kama mwenzangu alivyokuwa anapokea mpaka sasa hivi anaendelea kuyapokea, na mimi nitayapokea. Sitokubali ushauri wa mtu mwingine tena nje. Mimi nitakuja kwa dadangu hapa Mama Kanumba, nitakataka ushauri wowote ule, nitapanda gari, nitakuja kwa dadangu hapa. Full stop, kwa wengine sitasikiliza.
Una lolote pia la kuweza kumuuliza kuhusiana na hiki ambacho kilichokuwa kikiendelea?
Nalo la kumuuliza.
Sawa, unaweza kuzungumza naye, maana tunazungumza naye hapa, tunazungumza wote, tunajaribu kubadilishana mawili matatu juu ya hivi ambavyo vilitokea hapa katikati.
Sasa mwenzangu Mama Kanumba, Wewe mwenzangu, majaribu yalikukuta mengi.
Sana.
Sasa sijui mwenzangu nao uliyabebaje?
Kitu cha kwanza nilimuomba Mungu, nikamkabidhi Mungu anipe uvumilivu, anipe ustahimilivu, na moyo wa subira.
Ndiyo. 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 Na moyo wa subira.
Na watu kama hivi watu midomo hawalipii kodi. Kwa hiyo anazungumza anavyotaka, haijalishi anakuumiza kiasi gani. Maanake yeye anasema hilo kama mnavyosema hiyo mitandao yenu, ili apate watu wengi, apate sijui nini nini kwa manufaa yake. Wewe unaendelea kuumia, unamwambia Mungu, wewe ndo mtetezi wangu. Samahani nimegusa.
Tuendelee pia, yeah.
Unamwambia Mungu, wewe ndo mtetezi wangu, wewe ndo unayejua ukweli. Kwa hiyo nilivyofikia hapo, na nashukuru, nikaenda kanisani, nikaonana na wachungaji, wakanikanseli. Yani saizi na amani, hata nikiona mtu anazungumza, anayezungumza hakuwahi kuonana na Kanumba enzi za uhai wake, hakuwahi kukutana naye, lakini eti wanaita kiki, ila Mungu pekee.
Ndani.
Kwa hiyo nakuomba sana mdogo wangu, kwanza nashukuru kwa maamuzi yako uliyoyatoa magumu. Unasema washindwe, waaibishwe na wafedheheshwe. Wewe songa mbele, zawadi za mwanao pokea.
Na maisha yanaendelea.
Amin.
Namshukuru sana Mama Kanumba kwa ushauri wake, na kushukuru sana dadangu. Mwenyezi Mungu akutie nguvu kwa mapito yaliyokupita, yaliyokukuta mwanzo mpaka sasa hivi leo tumekutana, maana hatukuwahi kukutana na matukio yaliyokutokea juu ya mwanao.
Ni kweli.
Mwenyezi Mungu akutie nguvu. Uwe na moyo wa subira.
Asante.
Wanaosema wacha waseme, midomo yao hawalipii kodi.
Asante.
Kwa hiki ambacho kilitokea kwenu, najua kuna watu wengine pia hivi vitu vitakuwa vinawatokea na vinaendelea na wanaamini hivyo, wana wahukumu watoto wao, hawajui labda pengine hivyo ambavyo wanavimiliki wamevipata vipi. Maneno yanakuwa ni mengi. Unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, lakini una dini yako. Haya mambo yapo. Unajua kuna mtu mwingine mtoto anapambana au baba anapambana au mama anapambana, anakazana. Huyu ni mwaka jana alikuwa anauza karanga. Huyu mwaka jana alikuwa anauza mitumba, huyu sio bure. Unajua kenda kwa mganga. Sasa hivi huyu mtu anatembea na mama yake. Hebu imagine unaumia kiasi gani? Lakini tusemeje, samehe 7 mara 70.
Masabini.
Tuendelee kuwasamehe na tuendelee kuwaombea. Huyo huyo anayesema maneno ndo huyo huyo anakuja kukuomba msaada. Tuwaombee na tuwasamehe. Vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70. Kwa hiyo hili jambo tulione la kawaida. Mimi nawaambia, hata najua wengi wanapata hii hali wanaipitia. Inawezekana hawana pa kusemea, inawezekana yani wanaumia, lakini mkabidhi kila kitu Mungu. Mungu ndo atakayehukumu na Mungu ndo mtetezi wako.
Kuna sehemu mama alikuwa anakaa pazuri sana lakini aliondoka kwa sababu ya hayo hayo maneno. Hii Kimara alitafutiwa sehemu nzuri sana ila akaondoka nyumbani.
Sasa lakini bado alikuwa hajampokea Mungu. Sasa nafikiri amempokea, amekubali na hutayaona tena. Unajua mtu wakikuona unaogopa ogopa, mwingine anapitia humo humo ili akuaminishe kwamba ni mwanao, kumbe ni yeye mtu mwingine. Hivi kwa nini Mama Chui? Mama Chui tunayemjua huyu alikuwa anapika vitumbua juzi juzi, leo mwanae ampatie nyumba. Basi wanapitia humo humo, wao ndo wanakuletea maluelue, wewe unasema ni mwanangu.
Washaniletea mpaka picha ya mwanangu ya maluelue, picha kabisa, picha shaniletea. Aonekane kama ndio chui, kumbe alikuwa sio chui.
Maskini.
Mambo mengi yalitokea sana huko nyuma. Nimepata majaribu juu ya mwanangu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na mimi mwenyewe nashukuru Mungu. Sasa hivi nimekubali zawadi za mwanangu nachukua.
Amina. Amina. Ila pole sana.
Shapoa.
Pole sana na hongera kwa ushindi.
Na asante na we pia.
Asante.
Sawa, la kumalizia hapa pengine la mwisho ni mama, tukusikilize. Unaambia nini? La mwisho.
Mimi la mwisho, huyo tajiri Chui nampenda sana. La mwisho niseme nawapenda sana. La mwisho
Ushauri wako kwa watu wengine.
ndo ushauri na washauri kwamba wasisikilize maneno ya watu. Hakuna anayependa mafanikio yako. Hakuna anayependa mafanikio yako. Wewe sasa hivi si unashika haya madude matano nini unafanya hivi?
Kesho kesho kutwa umeshapambana, unahangaika huko, wakuone unaendesha pikipiki, tayari utakuwa umeanza. Wakati wamezoea kuona kwenye daladala, leo unaanza kuendesha pikipiki, wanaanza yule kijana alikuwa anahangaika tu, tayari kenda kwa mganga yule, kwake kuna minyoka kama yote. Mimi nawashauri tuachane na hayo mambo, tupambane. Mtu unafanya kazi, unamuomba Mungu baadaye ili aje hayo yatokee. Kwa hiyo tusisikilize jambo lolote, na ukisikiliza ya watu utakufa maskini.
Si tuishie hapo kwa leo, mpaka wasaa mwingine, lakini kubwa zaidi usisikilize ya watu. Tusisikilize ya watu. Asante.